Ya Super Power Medicine na hii Kamkamule imetengenezwa kisasa, lakini ni mitishamba. Niwajulishe tu Watanzania wenzangu popote wanakonisikia, mimi sio mganga mpiga ramli, mimi sipigi ramli.
Naam.
Mimi na watu wanaokwenda hospitali na wanaokuja kwangu sawa tu.
Mhm.
Kwa hiyo huduma yangu inamtanguliza Mwenyezi Mungu mbele. Na huduma yangu mgonjwa hana masharti yoyote wakati anatumia dawa zangu, hapati masharti yoyote.
Okay.
Isipokuwa ataelekezwa muda wa kutumia dawa na muda wa kupumzika na kiwango cha kutumia dawa, atamaliza dozi ngapi au atatumia dozi ngapi basi. Lakini dawa zangu au huduma yangu hii ya tiba asili haimshirikishi mwanadamu yoyote kwenye mambo ya kishirikina.
Mhm.
Hakuna mgonjwa atakayekuja kwangu akaambiwa aende njia ya panda akaoge maji sijui ya labda kuna kuchanja chale au kuna ramli, pengine sijui umelogwa au kulogwa. Kazi hiyo kwangu haipo.
Mhm.
Huduma hiyo kwanza hazipo. Binadamu anayekuja kwangu mgonjwa atakuja akiwa smart, vile vile alivyovaa suti yake, na atarudi amepata furaha tu ya kusema nimepata dawa nzuri, naenda kuitumia sasa.
Mhm.
Niko Makete kwenye nyumba ya mzee Ilolo Mkubwa. Ni jina hili maarufu sana la mzee Ilolo Mkubwa. Mtu yoyote anayetaka kuja kuniona mimi mtabibu au mganga, mimi Haji Hussein Mpapai Makete, anakuja karibu na soko la wakulima hapa Makete mjini. Dawa yangu wawaone viongozi wa serikali popote walipo, waongee nao, waseme tu, wasifiche.
Mm.
Mimi najiamini, ila ukiniona naona kama niko ovyo ovyo hivi wa kawaida tu, lakini tukiingia kwenye kazi mi sio mtu wa kawaida.
Mm.
Kwa hiyo naomba sana wagonjwa wote wanaochukua dawa zangu na watakaochukua dawa zangu na wale waliokwisha chukua dawa zangu, matokeo yoyote unayapata, ukimuona kiongozi mheshimiwa yoyote, we mweleze, bwana, mimi nilienda kwa Mpapai, nimechukua dawa yake, nimetumia, imenisaidia.
Mm.
Kiongozi apate picha kwamba kwenye eneo lake hii dawa ina msaada kwa watu. Ndio maana nimerudi kwa mara nyingine Makete. Simuona hata serikali imenikubali kwamba tumekuidhinisha uendelee na huduma.
Mm.
Maana yake matokeo yamewalizisha hata serikali. Vinginevyo ningeambiwa bwana wewe nenda kwanza, tutakuita baadaye.
Mhm. Kweli kabisa.
Lakini nimeambiwa endelea bwana. Kwa mkoa wa Njombe mimi na miaka mingi, kituo changu nimekiweka pale nani Njombe mjini toka 2013 karibu na soko la wakulima.
Mm. Mm. Sawa sawa. Naam.
Naam.
Yupo mabehewani pale Makete mjini, msikilizaji.
Naam.
Kwa hiyo unaweza kumtafuta uzuri, hata namba zake tumezitaja hapa. Kwa hiyo muda wowote kama una swali utashindwa kupata muda huu, unaweza kumpigia simu. Kuna mwingine hapa amekuunga mkono unachokisema.
Naam.
Anasema kwa kweli mizizi, magome ya miti na majani mengi ni dawa, mababu zetu walitumia hivyo wakapona.
Naam. Naam.
Lakini huyu mwingine anasema vipi kwa mtu aliye paralyze? Dawa zako zinaweza kumsaidia akarudi kwenye hali yake ya kawaida?
Tena sana. Tena na msaada mkubwa sana, kwa sababu kitu cha kwanza mwenye kuparalyze au kustroke au kupooza, mishipa ile inakosa nguvu.
Mm. Ndio.
Sasa ninachofanya mimi kwenye dawa zangu, naamsha ile mishipa, naitia nguvu ile mishipa kurudi kwenye uwezo wake.
Mhm.
Pili, narudisha uwezo wa damu kupenya kwenye mishipa, kwa sababu damu inakosa kupata nguvu, nafasi ya kupita kusambaa kwenye mwili wa binadamu. Inawezekana akapata stroke upande mmoja, aidha kushoto au kulia, au ikakata kiuno kwenda chini, mawasiliano yakawa hayapo chini.
Naam. Mm.
Kwa hiyo kitu cha kwanza unatibu, una boost ile mishipa, unairudisha kwenye uwezo wake.
Mhm. Naam.
Kwa hiyo na mazoezi ambayo anafanya, atakayoafanya na dawa atakazozitumia itakuwa nzuri.
Mm.
Lakini hili nisemee, ni vizuri wale watu ambao wanaopata stroke, kwa bahati mbaya anapata stroke au kuparalyze, kwanza wakimbilie hospitali kwanza.
Mm. Naam.
Huduma ya kwanza waende hospitali. Waache haya mambo ya kupakazwa pakazwa miti miti, sijui matakataka. Kuna watu wengine wanapelekwa chooni, wanapakazwa yale maji ya choo, wanasema hii dawa ya haraka haraka, huyu kakumbwa na jini sijui na nini.
Mm.
Unaweza kumharibu mtu akapotea maisha, akapoteza au akakosa uwezo tena wa kusimama.
Naam.
Kwa hiyo watu wa namna ile wanaopata stroke ghafla waende kwanza hospitali. Kuna watu wanaenda kuoga asubuhi au mchana au jioni, bafuni anadondoka, anasema kakumbwa na jini.
Mhm. Mhm.
Jamani, hebu kwanza kimbilieni hao wagonjwa wapelekwe kwanza hospitali.
Naam.
Baada ya ile watu kutoka kule, sasa amerudi yuko nyumbani, anatamani ainuke atembee, wanifate mimi.
Mm. Naam.
Wanifate mimi Mpapai.